Mtazamaji wa Kismaty TV, ndugu zetu Waislamu ambao wanaadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani nchini Rwanda hawasikii adhana wakati wa swala ya asubuhi, na tofauti na hapo pia wanaweza wasiisikie kabisa adhana hii wakati wa asubuhi nchini humo, na hii ni kutokana na kupigwa marufuku na mamlaka nchini humo. Mwezi uliopita mamlaka ilipiga marufuku matumizi ya vipaza sauti, na hii sana sana walikita misikitini na mida ya asubuhi na mapema, ikisema kwamba kuna sheria ambazo zinakiukwa, na sheria hizi ni sheria za uchafuzi wa kelele ambazo zinakataza kelele decibel 55 wakati wa mchana na decibel 45 usiku kwa maeneo ya makazi, kwamba kuna kiwango cha sauti ambacho kio kinatakiwa kilengwe katika makazi ambao watu wanaishi na madhehebu tofauti tofauti. Kwa hiyo waliona kwamba misikiti mbalimbali nchini humo ilikuwa ikikiuka sheria hiyo na kwamba kelele zilikuwa zikizidi sana katika watu wenye makazi na ikajenga kama usumbufu vile kwa watu hao. Mamlaka ya Rwanda inasema kuwa wakazi walilalamika kuhusu mwito mapema wa maombi ambao hufanyika majira ya alfajiri na huchukua kama dakika 2 au 3, kwamba kutokana na malalamiko haya wakazi ambao wanaishi maeneo hayo karibiana na misikiti, basi serikali hii na mamlaka hii ikaamua basi kusitisha matumizi ya vipaza sauti. Tofauti na hapo pia kusitisha adhana ya swala ya asubuhi kwa Waislamu nchini humo. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tueleze yale ambao unafikiria kuhusu hili, kama unaona ni sahihi au sio sahihi. Pia endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali. Hii ni Kismaty TV na mimi mtangazaji wako Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.